Oman, lakini bado maisha yake yote yamekuwa ni Simba Sports. Ametoka Oman kuja kutusalimia, kwa tukaona ni vema tuwatambulishe ili historia ya Talib Hilal na Simba iendelee kudumu na kuishi miaka na miaka. Vile vile ni kocha wa beach soka, soka la ufukweni. Kwa hiyo ni mtaalamu katika maeneo mengi, mpira huu ambao sisi tunacheza, lakini vile vile na soka la ufukweni. Huyu hapa ni Yusuf Abeid
Wazanga.
Mwazanga. Mgunda anamjua zaidi. Yeye vile vile amewahi kuwa kocha wa Simba, yeye ni mlinda mlango. Amefundisha Simba na alikuwepo wakati Simba inafuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Na vile vile kwa sasa ni kocha timu ya taifa ya Oman na amekuja hapa Oman kuja kutusalimia.
Hapa sio Oman hapa Dubai kaka.
Amekuja Dubai. Beka na Bakari. Tukaona ni vyema vile vile tupate muda wa kuwa na sisi kumtambua. Kwa hiyo kwa mapenzi yao wameamua kuacha shughuli zao kuja kutusalimia, na sisi tukaona na sisi tuweze kumfahamu na kumtambua kwamba ni moja kati ya watu muhimu ndani ya Simba Sports Club. Talib na Yusuf, karibuni. Hii ndo Simba yetu, ndo Simba yenu, mnaifahamu, mnaiona kupitia mechi mbalimbali, na tuko hapa kwa ajili ya kambi, na tunashukuru vile vile kwa ujio wenu wa kuja kutusalimia. Talib, kama una chochote cha kuambia wachezaji kwa ufupi, basi karibu.
Kabla ya kusema, labda nikukumbushe, ndio kocha aliyotupeleka kwenye group stage kwa mara ya kwanza, ambayo tulimtoa Zamalek, kocha alikuwa yeye Twalib Hilal, ndio aliyotupeleka. Kwa hiyo historia ya Simba ambayo tunaizungumza sasa hivi ya kuwa kwenye group stages na quarter final aliyoianzisha ni yeye, ndio aliyotupeleka sisi kwenye group stage kwa mara ya kwanza kumtoa Zamalek katika uwanja wa Cairo Stadium.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najua mmechoka, mmetoka mazoezi, samahani, nataka kwenda kupumzika. Kama alivyosema, kisha sema yote kuhusu mimi, historia yangu, isipokuwa naomba kitu kimoja. Sisi miaka 4 tuko mabingwa, au sio? Kwa hiyo mwaka jana tulipoteza ubingwa, inategemea bahati mbaya hatukufanikiwa, lakini mwaka huu chance tunayo. Tuaendi mawazo kwamba alio juu yetu ana different ya point ngapi? 6, kwamba yeye atachukua ubingwa.
Shita.
Ligi bado ndefu, nafikiri mechi 11 bado. Sawa. Kwa hiyo uwezo wa kuchukua ubingwa mkubwa, ligi bado open. Okay, uwezo wa kuchukua sisi ubingwa tena tunao. Kwa hiyo ninachowaomba tu mjitahidi turudishe ubingwa wetu tuliopoteza mwaka jana, na pia upande wa pili Champions League safari hii tufike at least hatua moja zaidi ya ile tuliofika mwaka jana au mwaka juzi. Kwa hiyo nawatakia kempu njema hapa Dubai, na mkirudi nyumbani nawatakia kila la heri. Tuko pamoja. Tunamshukuru Azam kwamba amefanya ligi ya Tanzania kama vile tunaona ligi ya Omani au ligi ya Spain au ligi ya UK. Okay? Kwa hiyo tunawafuatilia, tuko pamoja, timu yetu sote, ndio maana tumekuja kujumuika na nyie japo siku moja mbili tu tusalimiane. Kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie. Nawaombea kila la heri. Wachezaji waliopata injuries, Mwenyezi Mungu atawasaidia, watarecover haraka warudi kuungana na group yetu ili tutetee ubingwa wetu. Okay? Always kwenye Simba tuna slogan au nini ile, Simba nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja ndo mafanikio ya klabu yetu ya Simba. Nawatakia kila la heri, tuko pamoja.
Basi tuendelee na safari.
Tuendelee.
Yes, tukiwa kambini hapa Dubai tumetembelewa na kocha wa zamani wa Simba Talib Hilal mwenye makazi yake nchini Oman, lakini ametoka Oman mpaka Falme za Kiarabu hapa Dubai kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba yake. Maisha yake yote ameishi kwenye mpira wa miguu na maisha yake yote amekuwa ni Simba Sports Club. Amekuwa akijitoa kwa hali na mali, kwa michango mbalimbali kuhakikisha kwamba Simba inapiga hatua kwenda mbele. Yuko hapa Dubai kwa ajili ya kuangalia Simba yake na muda huu amehudhuria training ama mazoezi ya asubuhi. Sina shaka ana mawili matatu ya kuzungumza na Simba. Talib, habari za Oman?
Haya, habari nzuri. Habari nzuri sana. Nashukuru kwanza, nasema salamu alaikum kwa watu wote. Nimefurahi kwamba nimekuja kuitembelea timu yangu. Maana Simba mimi ni nyumbani. Nimecheza, nimecoach. Kwa hiyo ni timu yangu ambayo toka zamani niko nayo. Nimekuja kuwaona vijana kwenye kipindi hichi cha mazoezi ya kujiandaa na kumalizia ligi yetu, na pia wana mashindano ya Champions League yanakuja mbele yao. Kwa hiyo nimeona vizuri nije kuwasalimia vijana na kuwapa moyo, kwa sababu unajua sisi wachezaji wa zamani na makocha wa zamani, neno letu moja laweza kusaidia kuwaweka vizuri vijana kwa ajili ya mashindano yanayokuja mbele yao.
Neno lako ni lipi kwa vijana? Bado tuna ligi takriban mechi 11, lakini tunakwenda kuanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mwezi wa pili hapo tarehe 11. Neno lako nini kwa vijana wa Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla?
Tukianza na ligi ya nyumbani, ligi ni ndefu. Ligi ni ndefu na wao wako position ya pili. Kwa hiyo kinyang'anyiro cha ubingwa bado kiko wazi. Hata kama different ya point 6, 10, usikate tamaa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi nachowashauri kwamba ligi bado nafasi iko wazi kwa sio Simba tu, hata kwa Azam, kwa Singida, mtu yote anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tupigane mpaka mechi ya mwisho kabisa, pale bingwa watajulikana, na chance yetu kubwa. Tuna timu nzuri. Tumepoteza hizo point ambazo zimefanya hiyo difference na anayeongoza, lakini ndo part ya mchezo.
Okay.
Huwezi kushinda kila siku. Ninachosema tu kwamba tuwe pamoja, wana Simba tuwe nguvu moja kama logo yetu inavyosema kwamba Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo tuwe nguvu moja. Na uhakika na imani, na sasa hivi tuna kocha mpya, kocha mwenye experience. Tunaweza tukachukua ubingwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua.
Inshallah.
Na Champions League sisi zaidi ya miaka 4 sasa hivi tumeshiriki, tuna experience nzuri kwenye Champions League na tunaweza kufika mbali kama tulivyofika siku za nyuma, na nahisi tunaweza kufika mbali mwaka huu kupita mwaka uliopita kwenye mashindano hayo, kwa sababu wachezaji experience ni wengi na timu imesajili vizuri, wameongezea Saidu pia mchezaji mwenye experience zaidi. Nafikiri ataongeza nguvu fulani kwenye timu kutokana na experience yake, na kocha pia, kocha mzuri, ukitizama CV zake kwa mpira wa Afrika na ujua. Kwa hiyo vitu hivi vimechangia pia kuongeza nguvu ya timu, na tuombe Mungu ajalie waliokuwa na majeruhi wapone. Kwa hiyo wakipona waliopata majeruhi, na imani kikosi chetu kitakuwa kigumu sana.
Umekuwa ukifuatilia Simba, najua mkiwa Oman mnaangalia Simba kupitia Azam TV, lakini vile umekuja hapa umeweza kuiona ikiwa mazoezini. Unakionaje kikosi chetu Talib?
Kikosi ni kizuri kwa sababu toka mwanzo, toka ligi imeanza, kikosi ni kizuri, timu inacheza vizuri na wachezaji wanafanya vizuri, kwa sababu uzuri wa Simba tuna kikosi ambacho wachezaji wanapigania namba. Sio kwamba wana wachezaji 12 au 13 ndo hao hao wanawategemea. Sisi kikosi cha wachezaji wote waliosajiliwa kama ndo 25, 28, wote anayecheza ni mzuri na anayekaa nje ni mzuri. Kwa hiyo kikosi cha Simba ni kizuri na imani kitaendelea kuwa kizuri na kitafanya vizuri.
Umepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Robertinho, we pia ni kocha, unadhani kwa uzoefu na utaalamu aliokuwa nao anaweza akaisaidia Simba kwa kiwango gani?
Kwa jinsi nilivyoongea naye atatusaidia, kwa sababu ukifuatia CV zake alipokuwa Rwanda nafikiri, alafu Uganda, na pia amewahi kucoach Tunis.
Yeah, Uganda.
Kwa ina maana mpira wa Afrika anaujua vizuri, na ukitizama timu ya Vipers nafikiri alipokuja kucheza Dar es Salaam mmeona mpira anaocheza.
Aha. Yeah.
Anaonekana kocha mzuri na atatusaidia sana sana sana, na tumpe muda kwa sababu coaching sio kama chai, unatia sukari pale pale unakunywa.
Unakolea.
Inabidi tumpe time mpaka azoee wachezaji na wachezaji wazoee system ya kocha anayetaka kucheza, ile nani mfumo wa kocha. Kwa hiyo na imani akikaa muda mrefu na timu tutakufanya vizuri zaidi.
Ukiona Simba kama hivi unakumbuka nini, Talib?
Nakumbuka mbali kwa sababu toka wakati nimeanza kucheza ile Simba mpaka nimeanza kuikochi, yani natamani niwepo pale kama nilivyokuwa nyuma, lakini inshallah Mungu atapojalia tu, you never know, siku zinazofuata tunaweza, kama sio kocha, kama sio kwenye, yani chochote muhimu uwe kwenye klabu pale.
Aha. Ili mradi Simba.
Na
Nani ukimuona mchezaji unajikumbuka wewe?
kusema kweli ananifurahisha, nafikiri Inonga amepata majeraha, lakini uchezaji wake nakuwa nakumbuka enzi zangu wakati nacheza kwamba na confidence pale nyuma, nilikuwa nacheza same position ambayo anacheza yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nikimwona akicheza na rewind miaka ya 80 tuliokuwa tunacheza, naona at least kama unaweza mtu ukaurudisha ujana wako, nirudi tena nicheze naye.
Miaka yako. Okay. Kwa nini Simba ina mashabiki wengi sana Oman?
Kwa sababu kwa historia ya Simba toka zamani na zile tuseme mafanikio ya Simba, kwa sababu unajua tunamshukuru Azam kwanza, yeye ndo amefanya sisi tuione ligi ya Tanzania kama tuko Tanzania tunaifuatilia vizuri, na pia kwenye Champions League, kwa sababu Champions League ukishafika group stage unakuwa dunia nzima wanaiona.
Yeah. Yeah. Unaona, yeah.
Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa mashabiki wa Omani kuifuatilia Simba kupitia TV.
Okay.
Ndio maana imezidisha watu mapenzi na jinsi result za timu zinavyokuja, nafikiri hiyo pia imesaidia sana kufanya watu wengi wawe na timu.
Juma Mgunda anakukumbusha nini?
Huyu jamaa ananikumbusha mbali kwa sababu tumecheza naye akiwa Coastal Union, alafu alipokuja Omani pia amecheza timu inaitwa Bustani na mimi nilikuwa Fanja. Kwa hiyo Juma tunajuana toka zamani na wote tumetoka Dodoma, kwa hiyo tunajuana vizuri, lakini alikuwa mchezaji mzuri, na ukiondoa mchezaji na kocha nje ya uwanja, pia Juma ni mtu mchangamshi, mwenye kupenda watu, mtu wa urafiki, ni kama family.
Yeah.
Kwa hiyo na imani kaja Simba imesaidia, ametusaidia hapa tulipo, kwa sababu huyu kocha angekuja akakuta timu iko chini, sidhani kama angekuwa na kazi rahisi, lakini kakuta timu iko pazuri.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kazi yake ni vitu vidogo vidogo tu kuviweka sawa.
Jiongeze.
Kwa hiyo Juma ni mchezaji mzuri alikuwa na kocha mzuri, kocha mzuri na ana future nzuri.
Okay.
Inshallah namwombea kila la heri, ajiendeleze akapate pro license, kwa sababu kwenye coaching now siku zinavyozidi kwenda itafika time kama huna pro huwezi kucoach. Nchi zingine wameishaanza kuapply, kama huna pro huwezi kuwa coach, head coach wa first division au Premier League.
Yeah. Premier League.
Kwa hiyo Mungu amjalie ajitahidi akapate pro yake, na at least tuwe na makocha wa Kitanzania ambao wana pro, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna. Ukiondoa mimi ambaye ni Mtanzania lakini nimehamia Omani, sidhani kama kuna kocha mwingine ana pro.
Man, yeah.
Kwa hiyo naomba sio Juma tu na makocha wengine waliobaki, tujitahidi kujisomesha, tusitegemee TFF watusomeshe, au jitahidi hata wewe mwenyewe ujisomeshe, kwa sababu elimu ndo kila kitu dunia leo.
Yeah.
Kwa hiyo nawaomba makocha wenzangu wa Kitanzania tuwe na moyo wa kujisomesha na tuwe na confidence, tujiamini, kwa sababu leo ukitizama timu zinaleta makocha kutoka Burundi, Rwanda, Uganda. Kwa nini? Na sisi tunao makocha wazuri. Tofauti ndogo tu, wenzetu labda wana qualifications zaidi ya sisi tulionazo. Kwa hiyo tujisomeshe, tufike zile level ambazo qualification ambazo wanazo, certificate, umeona, ili na siku zinazokuja ligi ya nyumbani tuwe tuna makocha wote karibu ameshika timu.
Asante sana.
Asante.